KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, tusonge mbele. Kulikuwa na kizaazaa katika barabara ya Kapenguria kuelekea Lodwar baada ya washukiwa 12 kudaiwa kukiri kwamba waliwaua na kuwala watoto wanane. Jambo hilo limezua taharuki huku wazazi wenye jazba wakitaka kuwachukulia sheria washukiwa hao mikononi mwao. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Hali ya mshike mshike katika barabara kuu ya Kapenguria kuelekea Lodwar, huku wakazi wakililia damu ya washukiwa hao 12 wanaosemekana kuangamiza watoto hao 8 kwa njia ya kutatanisha. Baadhi ya wazazi watoto hao wameelezea jinsi wamehangaika kuwatafuta wanao, kumbe walizamia kwa vinywa vya binadamu wala watu.
Hiyo mtoto alienda siku hiyo mpaka leo hii. Mtoto alikuwa mwaka 7. Mtoto ni kijana, alikuwa na nguo ya hakuna, ilikuwa na sweta kama hii. Alafu jeans ile kinyasa. Kijana, passport yangu ananiitia mpaka leo hii, Mama Longole mpaka leo hii, hata jina haijabadilika. Nilizunguka, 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 nilijaribu kila namna yoyote. Nilienda kwa maombi, mara sio hiyo, nikaenda kwa waganga. Hivyo tu niliteseka mwaka hiyo yote. Mpaka hata leo hii niko na ulcers, nimeteseka kabisa. Na mimi nawaza usiku yote, sina amani.
Kuna vitu mingi hapo ndani. Sasa hiyo ndio imetukasirisha na tunataka tujue hao watoto wako wapi, na bado wanapona ama wamekufa.
Hii watoto walipelekwa wapi? Na bado wanapona ama wamekufa? Hiyo ndio tunataka kujua.
Ukiona hapa, huyu mtoto anaitwa Faith Njoki, Kara Spring Academy, ndio hii uniform.
Ndio hii uniform yake, hii uniform yake
Na huyu mtoto ni mdogo sana.
PP2.
Vitengo vya usalama vilitatizika kuwapoza raia waliokuwa na mori na ghadhabu, huku kila mmoja akililia haki yake. Polisi wanaendeleza uchunguzi ili kubaini mazingira walimofia watoto hao, huku wakazi wakiendelea kulilia haki yao.
Ande tunakuja hata na nyinyi mchimbue tuone ni nini iko pale. Sawa? One by one.
Kesho kutwa.
Si ni kesho peke yake? Si tutulie, tusiharibu zaidi. Haya. Sasa wacha niwaambie hivi.
12 wamekamatwa na statements zao ziko zinarekodiwa pale Kapenguria Police Station. Sasa CCIO waliweka hii yellow tape hapo ili wakuje watafute evidence hapo. So commitment yetu kama serikali ni ya kwamba justice itafanyika kwa familia.
Elvis Kosgei, KTN, katika kaunti ya Pokot Magharibi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo utaniruhusu nipate angalau pumziko fupi, kisha baadaye nitarejea na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.